Hi guys, wazima. Kuna kitu nataka ni share na nyie. Naomba mnisikilize na msipanic, eh? Na ukinisikiliza hichi kitu unaweza kikakusaidia wewe sana, kikamsaidia hata mwanao wa kike au kikamsaidia hata mwanao wa kiume. Naomba niwaambieni kitu. Jamii inadanganya wanawake kwamba wao wanaweza kuwa kama wanaume. Ni uongo. Ni uongo. Hatuwezi kufanya vitu ambavyo wanaume wanafanya. Sisi wanawake tumekuta vitu vishaandaliwa. Sisi tumekuwa proactive kuviendeleza. But the foundation of everything, it's men. Foundation ya kila kitu ni mwanaume. Sijui kama mnanielewa. Na ndio maana mwanaume ana X and Y na mwanamke si tuna X and X. Every foundation it's men. Wewe kusoma sana, kupata cheo kikubwa, kupata hela, kuweza kufanya biashara, kuwa mwanamke fulani vishupavu, haikupi permit ya kuhisi kwamba unaweza kufanya vitu kama vya mwanaume. Huwezi. Huwezi. Mimi ni mwanamke kama nyie, mimi ni mama. Nimesoma na level yangu ya masters nzuri, tena masters ya actuarial, nimefanya kazi ni managerial level, sikufichi mpaka hapa nilipofika. Nawaambieni ukweli, nimekuja kuamini kwamba society inatudanganya. Kuna sehemu mwanaume inabidi awepo. Kuna foundation mwanaume anaiweka, tunaifuata. Niwaambieni tu ukweli, hivi vitu vyote vikubwa mnavyoviona vimefound na nani? Nitafutieni founder. Founder wa vitu vingi ni wanaume. Sisi tumekuja pale kuwa kama CEO. Tumekuja kuwa pale kuwa kama director. Tumekuja pale kuendeleza. Sijui kama mnanielewa. Hata familia, founder wa familia ni mwanaume. Sisi tuko pale kusimamia na kuendeleza. Sasa ukiwa ni mtu fulani hivi, mwanamke mwenzangu, mdogo wangu, dada yangu, kisa una hela tu, una yale mabavu, mimi nakwambia utashindwa. Kama hutashindwa wewe, utashindwa kuelekeza watoto wako. Watateseka, watahangaika. Haimaanishi kwamba utapata perfect marriage, but at least unaweza ukawa kwenye peaceful marriage. At least Mwenyezi Mungu atakupa that feminine energy ya kwako. Wanawake tunachukua masculine energy, feminine energy inatoroka. So ule uhekima, busara kama za mwanamke hatunazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari tushavaa nguvu ya mwanaume, nguvu ya kike inakaa pembeni. Sijui mnanielewa. Wanaume hawawezi kutufight sisi kwa sababu tuna mdomo na watu, lakini foundation zote mnazoziona it's men. Sisi tuko pale kusimamia na kuelekeza. Sisemi mweke vichwa vyenu chini, hapana, lakini please respect men.